Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Mambo vipi? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa bado. Tunatoa nafasi ya kupokea kila mtu, kila mmoja ana nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Hatua TV. Subscribe kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe, gusa mara moja, kisha alama ya kengele itakayokujia hapo, utapata video zetu punde tu tunapoziweka hewani. Kwa wanaopenda maoni na kuchat nasi WhatsApp, basi namba yetu inapatikana Instagram Hatua TV, kuna namba kwenye biography pale, then utachati nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp. Facebook pia ni Hatua TV vivyo hivyo. Moja kati ya jambo kubwa sana ambalo leo nimekuja kukushirikisha ni namna ambavyo H Baba, sijajua na maana gani, lakini nadhani kuna kitu ambacho anawatafuta Konde Gang FC, kwa sababu wengi tunajua kwamba wale wote wanaomsupport Harmonize basi hawataki kusikia baya lolote linalomhusu Harmonize, ama hawataki kwa namna yoyote ile Harmonize adhihakiwe. Ila kwa baba, kwa H Baba imekuwa tofauti. Siku zote H Baba anakuwa against na hawa watu, ingawa yeye anasema tofauti yake na Harmonize ni kudhulumiwa haki yake, hakupewa pesa yake, lakini ikumbukwe mwenzie Mwijaku alienda mahakamani kudai haki yake kwa Nandy mpaka hukumu imetoka kwamba alipwe milioni 20 na fidia za kuendeshea kesi. Je, yeye kama kweli anadaiwa na Harmonize, kwa nini asiende katika mazingira husika? Na kitu ambacho anakisema watu ni kwamba yeye alisaidiwa na Harmonize kuwa pale alipo sasa, kwa sababu tayari alishapotea na alikuwa hafahamiki kabisa. Sasa ukiachilia mbali hilo, baada ya sakata ya Rayvanny na Paula, lakini pia baada ya watu wengi kumvamia Kajala katika mitandao ya kijamii kumlaumu kwamba aina ya malezi anayompatia mtoto si salama katika kizazi hiki, wameibuka Konde Gang FC na baadhi ya watu wengine ambao huwa hawako upande wa Kajala wakilizungumzia hili kwamba sometimes inatakiwa Kajala aachwe, lakini wengine wanasema Kajala amekosea na mambo kama hayo. Sasa jana nilikuletea moja kati ya ujumbe ambao aliuzungumza H Baba. Aliwasifia lakini aliwapondea ndani yake kwamba wanamchuna Marioo na Marioo atulie mpaka achunwe vizuri, kwa sababu hakuna aliyekuwa amemuita katika familia ya Masanja. Leo tena ameposti picha inayomuonyesha Kajala akiwa na mwanae na ameandika caption ndefu kabisa inayosomeka hivi: unapotaka kumfunza mtoto wa mwenzio, mfunze wako kwanza, au zao wako umfundishe. Msipende kuwa mahakimu wa mafunzo ama malezi kwa watoto wa wenzenu. Amesema hamjistukii kujikuta walimu wakati unasahau Kajala Frida ndio mwalimu mkuu, tulia. Paragraph ya kwanza hiyo, kwa maana aya ya kwanza. Akaja aya nyingine, akasema hivi: ishu ya Chanuo mwacheni, ndiyo chaguo la Paula. Kikubwa tu tumuombee dua ili siku ya ndoa tupewe kadi za mwaliko. Mtoto apendapo mzazi mwiko kumpinga. Akijirusha gorofani utafanyaje? Mimi nampenda Kajala kwa sababu anampa furaha mwanaye. Ya tatu, ila wewe Chanuo ukikimbia tutakukimbiza. Ilikuwa kiki ya wimbo ikaja kuwa kweli. Sasa unapewa, unaenjoy, umenogewa, mmenogeshana. Sasa tafuta sababu ndio utatujua maanko zake Paula tupo wangapi. So ni kitu ambacho alikizungumza hapa. Sasa humu design kama kuna kitisho tena kwa Marioo, maana ndo mpenzi wa Paula kwa sasa, anasema ni chaguo la Paula, japo yeye anamuita Chanuo. Sijajua ana maana gani na anamaanisha nini kumuita Chanuo Marioo. Sina maana ya moja kwa moja ya kwa nini ameamua kumlinganisha na Chanuo, lakini hicho ndicho alichokizungumza. So kwa mujibu wa maelezo ya H Baba, yeye ni kwamba kwa namna yoyote ile, kwa vyovyote itakavyokuwa, yeye moyo wake unasimama na uko upande wa Kajala muda wote. Hajali mtasema nini, hajali mnafanya nini. Lakini kuna jambo la kujiuliza hapa. Anasema tusiwe na ushauri wowote kwa watu wengine, kwa watoto ambao hatujawazaa. Lakini anasahau kwamba yeye mwenyewe H Baba ni moja kati ya watu wanaoongoza pia kuwasema wengine na kuwarekebisha. Yawezekana labda nao pia aliwazaa yeye. Tunafahamu H Baba ni baba wa watoto kabisa, sio mtoto. Aliwahi kuishi na mwanamke na amezaa naye watoto wawili ambao sisi tunawafahamu na ambao amewatambulisha katika mitandao ya kijamii, wazuri kabisa, ambao naamini yeye kama baba pia anazingatia malezi ya watoto wake, na ndio maana hatujawashuhudia sehemu yoyote wakiwa na skendo ambazo kidogo zingewapunguzia heshima zaidi. Yeye baba mtu ndo amekuwa akiropoka. Lakini katika hili labda tumpongeze mama mtu ambaye amekuwa akiwalea hao watoto. Lakini siambatani moja kwa moja na kauli yake ya kusema Marioo hatakiwi kukimbia wala hatakiwi kumwacha Paula kwa namna yoyote ile. Ingawa pia siungi mkono Marioo kumwacha Paula, kwa sababu haya ni mapenzi, kila mmoja na moyo wake, na wanapoishi wao ndio wanajua wanafanyia na nini na nini kinachoendelea kati yao. Moja kati ya kitu ambacho tunakosea kwa kiwango kikubwa sana ni kuvaa viatu vya watu ambao wapo kwenye mahusiano pasipo na kujua wao wenyewe wanafurahia kiasi gani ama yanawatesa kiasi gani. Binafsi nakumbuka moja kati ya ushauri ambao baba yangu aliwahi kunipa zamani, lakini mara nyingi nimekuwa nikiibia wakipewa nasaha kaka zangu wanapokaribia kuoa. Yeye anasema aliwahi kuishi katika maisha ya ndoa muda mrefu sana na mama yangu, mpaka yeye anaenda kufariki mwaka 2020, Mungu ampumzishe. Hakuwahi, anasema hakuna mtu yeyote ambaye aliwahi kusuluhisha ndoa yao. Miaka yote ya ndoa yao karibia miaka 60, na kwamba kwa nini hakukuwa na mtu yeyote aliyewahi kusuluhisha ndoa yao? Kwa sababu pindi magomvi yanapojitokeza, asilimia kubwa mwanamke ndiye aliyekuwa anatengeneza suluhu, na yeye baadaye akigundua anakosea, basi huwa anajirudi na kurudisha mapenzi upya. Ndiyo yaliyokuwa maisha yao mpaka uzeeni. Lakini pia mfumo wa maisha yaliyopo sasa wa kimitandao, alafu bahati mbaya zaidi hawa wote ni maarufu, huwezi ukasema waishi kama vile tunavyotaka sisi. Hapo ndipo tunapokuja kumuunga mkono H Baba kidogo, kwamba tunatakiwa tuwape waishi maisha ambayo wao wanaamini yatawapa furaha, isipokuwa tu wasivunje sheria ya nchi na kusababisha kero kwa watu wengine. Lakini hiki anachokisema eti Marioo asimkimbie, akae atulie, achunwe, hayo ni maamuzi mengine kabisa. Ni kwamba tayari sasa unajikuta umeshakuwa Marioo tena, unaanza kumsemea na kuusemea moyo wake moja kwa moja, jambo ambalo si rahisi na si kitu chepesi kwa mtu kama Marioo kuendeshwa na mtu mwingine. Tunafahamu tunaweza tukawa tunapokea ushauri wa watu tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini linapokuja swala la mapenzi kila mmoja anaweza kawa na maamuzi yake. Una nini cha kumweleza H Baba? Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau kumwalika ndugu jamaa na rafiki. Kama umeipenda hii video, basi unaweza ka like na kutuachia ujumbe wako hapo, ila kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao ungependa taarifa hii iwafikie. Hii ni Hatua TV with you everywhere.